Kuna jambo moja limekuwa likiwachanganya watu wengi sana, yamkini na wewe pia limekuwa likikuchanganya mpaka utakapoiona hii video utalielewa vizuri sana. Jambo hilo ni kwamba asilimia kubwa ya Wakristo wote duniani wanalisapoti taifa la Israeli, wanaliombea, wanalibariki na kusimama na taifa la Israeli katika wakati mgumu na wakati mzuri. Wamekuwa wakilitakia mambo mema, wamekuwa wakilitakia baraka, umenielewa? Lakini ajabu na kweli ni kwamba taifa la Israeli halitaki kusikia chochote juu ya Ukristo. Kwanza asilimia 98 karibu kama sio 99, kwa makadirio tu inaonyesha kwamba Wayahudi sio Wakristo. Wayahudi asilimia kubwa sio Wakristo na hawautaki Ukristo. Sio kwamba tu sio Wakristo, ni kwamba hawautaki Ukristo. Yaani Myahudi kuwa Mkristo ni sawasawa na tusi kwao. Yaani Myahudi yoyote ambaye akikubali kuokoka na kuwa Mkristo, basi anaweza akatengwa na familia, akachukiwa na kunyanyaswa vikali kwa kitendo chake tu cha kuamua kuwa Mkristo. Kwa hiyo wanafundishana wao na kufundishana na kufundisha vizazi vyao kuuchukia Ukristo, yani kuto kukubali Ukristo.
Elohim love Israel. Praise God. God love Israel. May God have love this Milano. It's all speak. No.
The brother name of Yeshua, right?
Oh.
He slapped my face.
Wow.
He slapped my face.
Fuatilia watu wanaoenda kuhubiri Israel, ambao watumishi wa Mungu wanaenda kuhubiri katika lile taifa, wamekuwa wakizalilishwa sana, wakipitia wakati fulani mgumu mno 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 mno, mpaka jamii za watu wengine wanatushangaa sana Wakristo kwamba inawezekanaje Wakristo mnashikamana na taifa ambalo haliwataki? Kwa nini Wakristo mnajipendekeza kwa taifa ambalo haliwataki kabisa? Umenielewa? Na unaweza ukawa unatazama hapa ukawa unashangaa moja ya interview ya waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kusema kwamba hataki maombi ya Wakristo kuliombea taifa la Israeli kwa jina la Yesu, na yeye alisema kwamba jina la Yesu haliwasaidii chochote katika kipindi hiki ambacho wanacho, pamoja na kwamba mataifa mengi ya Kikristo na jamii nyingi za Kristo zinaliombea taifa la Israeli na wao wamekataa kabisa. Akiongea hiyo waziri mkuu. Nimekuwa nikifuatilia kwa muda mrefu nikiwaangalia jamii hizi hapa jinsi ambavyo zina treat Wakristo, ni miongoni mwa jamii ambazo zinawatreat Wakristo vibaya sana, jamii ya Kiyahudi. Sasa labda swali ambalo unaweza ukajiuliza ni kwa nini Wayahudi hawamtaki Yesu? Ni kwa nini Wayahudi hawamkubali Yesu? Ni kwa nini Wayahudi wanamchukia Yesu kiasi hiki? Na ni kwa nini Wayahudi wanauchukia Ukristo kiasi hiki? Yaani kitu ambacho kinafanya Wayahudi waukumbatie kidogo Ukristo ni kwa sababu ya ile ya Ukristo unawasapoti katika mambo mengi sana. Isingekuwa ile sapoti ambayo wanaipata kutoka kwa Wakristo ambayo inawasaidia katika masuala fulani fulani, yamkini Ukristo ungekuwa na wakati mgumu zaidi sana katika taifa la Israeli. Sasa hii ndio sababu ya taifa la Israeli kuuchukia Ukristo kiasi hiki. Kama ulikuwa unafahamu au ulikuwa unafahamu kwa sehemu, basi leo ongeza maarifa kwa kuitazama video kwamba kwa nini Waisraeli, kwa nini Wayahudi hawataki kusikia chochote kuhusiana na Yesu, wanamchukia Yesu kiasi hiki. Kwa nini wanauchukia Ukristo kiasi hiki? Kuna vitu vingi sana hapa vimejificha ambavyo naamini vitatusaidia sana mimi nawe katika kulielewa hili jambo, alafu tutajua tutasimama upande gani. Jina langu mimi ninaitwa Mwalimu Vincent Mwakisyala na hii ni Hazina ya Kanisa. Kama hauja subscribe channel hii, basi unapishana na mambo mengi. Subscribe sasa channel hii na kushare kwa watu wengine wengi, na Mungu atakubariki. Namba zetu ni kama unavyoziona hapo, kwa mchango, sadaka na maombi, maombezi, namba hizo unaweza ukazitumia na Mungu wa mbinguni atakubariki sana. Lakini sababu ya kwanza Wayahudi kuuchukia Ukristo ni kwamba wao walikuwa wanamtarajia Masia tofauti. Walikuwa wanamtarajia Masihi tofauti.
Yaani kipindi cha karne ya kwanza ambapo Yesu anazaliwa, Wayahudi walikuwa wanategemea kupata Masihi ambaye atawasaidia kwenda kuipindua serikali ya Roma. Serikali ya Roma ilikuwa ni mwiba kwa mataifa mengi sana duniani kipindi hicho, walikuwa ni wakatili sana wa Roma. Sasa miongoni mwa watu ambao Wayahudi walikuwa wanawachukia ni Waroma, kwa sababu walikuwa wanawaonea sana. Kwa walikuwa wanatarajia atakuja Masihi ambaye atawaokoa na mkono wa Roma. Kwa sasa picha za Wayahudi wale ambao waliweka kichwani kwamba Masihi ambaye watakuja kuwaokoa, walikuwa wanatazamia picha ya Masihi mfano wa Daudi. Daudi tunamkumbuka alikuwa ni mfalme wa ajabu na wa tofauti, shujaa yule bwana. Alikuwa anaweza akawa na kakikosi kadogo akaenda akapiga jeshi kubwa sana. Kwa hiyo walikuwa wanategemea kumpata Masihi kama Daudi au Masihi misili ya Samsoni, mtu mmoja mbabe, mtu mmoja mwamba kweli kweli, ambaye anaweza akafanya vita na akashinda. Kwa hiyo Yesu alipokuja, alivyokuwa anaponya watu, anafanya miujiza, baadhi ya watu wakaanza kufikiri huyu huenda akawa ndiye Masihi. Wakafanya mpango sasa wamtawaze, ili akishamtawaza waunde serikali ya Kiyahudi. Yesu alipogundua ile akawaepuka, akawapiga chenga. Kwa kila wakitaka kumwangalia huyu mtu katika masuala ya kisiasa anawakataa, kila wakitaka kumpima katika masuala ya kisiasa anawakataa. Basi baada ya hapo, mwisho wa siku akaona kabisa huyu hafai kabisa kuwa nini? Kuwa Masihi. Alafu hata jinsi Yesu alivyokuja, hakuja kisiasa, hakuja kwa mabavu, alikuwa anaonekana mtu mmoja wa kawaida, mpole na mnyenyekevu. Umeona? Kwa hiyo akaona kabisa huyu hastahili kuwa Masihi. Sasa leo unaposema Yesu ni Masihi, Wayahudi hawawezi wakakuelewa kabisa kwamba Yesu ni Masihi. Hakuna Masihi wa namna ile ambayo Yesu alikuwepo. Lakini pia jambo lingine ambalo linasababisha Wayahudi wasiukubali Ukristo na wasimkubali Yesu ni swala la Yesu kusulubiwa. Ni swala la Yesu kusulubiwa. Imeandikwa katika vitabu vya Torati kwamba amelaaniwa aangikwaye mtini. Hakuna Masihi ambaye anaweza akaangikwa mtini. Kwa hiyo maandiko yanasema amelaaniwa aangikwaye mtini. Kama huyu ni Masihi asingeweza kuangikwa mtini. Umeona? Kwa hiyo haiwezekani Masihi asulubiwe. Hatuwezi tukawa na Masihi anayesulubiwa, kwa sababu mtu aliyesulubiwa ana laana, na Wakristo wote tunakiri kwamba Yesu alilaaniwa. Si tuna ndo imani yetu jinsi ilivyo. Imani yetu sisi tunaamini Yesu alilaaniwa, alilaaniwa kwa ajili ya dhambi za ulimwengu. Kwa hicho kitu Myahudi hawezi akakuelewa kwamba Yesu alilaaniwa. Masihi alilaaniwa. Huyo sio Masihi. Masihi anaangikwa mtini? Hapana, huyo sio Masihi. Kwa hiyo wakashindwa kumuona Yesu kama nini? Kama Masihi. Na vile vile wanashindwa kuona msalaba kama ushindi, bali msalaba ni hali ya kushindwa. Msalaba ni hali wa kushindwa. Kwa hiyo unaona kabisa hiki kitu kimesababisha Wayahudi wasiukubali Ukristo. Lakini jambo lingine linalofanya Wayahudi wasiukubali Ukristo au waukatae Ukristo ni kwamba Ukristo ulionekana kama kuvunja sheria ya Musa. Yaani Ukristo unaonekana kama kuvunja sheria ya Musa. Tangu karne ya kwanza na kushuka huko nyuma, katiba ya taifa la Israeli ilikuwa ni Torati ya Musa. Torati ya Musa ndio ilikuwa katiba ya taifa la Israeli. Sasa wanapokuja Yesu, injili yake ni kwamba wokovu ni kwa neema wala si kwa sheria. Kwa unaposema wokovu tunaokoka kwa neema wala si kwa sheria, inaonyesha picha kwamba hawa watu wanaidharau sheria. Hawa watu kama wanaipinga sheria au wanaipindisha sheria. Kwa maana hiyo sasa Wayahudi wakaona kabisa hii Ukristo na hii imani haiwezi ikawa imani ya Mungu ambayo inaendana na Torati ya Musa. Haiwezekani akaja Masihi ambaye anaenda kinyume na sheria za Musa. Umeona? Kwa hiyo alishindwa kabisa kumwona, yaani kila wakitaka kumjaza Yesu katika engo ya mitazamo yao hajai. Kila wakitaka kumweka katika engo zao bado Yesu hajai. Kwa hiyo baada ya hapo pia wakaona kabisa huyu hapana, huyu sio Masihi. Umeona? Kwa hiyo kwa Wayahudi ilionekana kama kuacha sheria ya Mungu, kuwa Mkristo ni kuachana na sheria ya Mungu au kubadili dini yao ya Uyahudi. Sasa hayo yote ni tisa sababu hapa ambayo watu wengi nafikiri hawaifahamu. Ukristo wakati unaingia duniani karne ya kwanza na ya pili ulikuwa una vita sana.
Lakini baadaye kuanzia karne ya tatu huko ya nne Ukristo ukaja ukakubaliwa na mataifa mengi sana ya Ulaya mpaka huko Afrika na maeneo mengine, Ukristo ukawa umeenea duniani. Sasa katika mataifa mengi ya Ulaya, Wakristo ambao waliyemwamini Yesu wakakubali kuwa Wakristo, ni wale waliokuwa wanatoka kwenye dini za kipagani wakakubali kuwa Wakristo kwamba wamemwamini Yesu Kristo, walianza kuingiwa na chuki na kuanza kuwachukia jamii za Kiyahudi, kuamini kwamba Wayahudi ndio waliohusika moja kwa moja na kumsulubisha Yesu. Kwa kitendo cha hawa watu kuanza kuamini Wayahudi walimsulubisha Yesu kikaanza kuwaingiza chuki ndani ya mioyo yao na kuanza kuwachukia Wayahudi. Sasa tukirejea kwenye historia ni kwamba kipindi hicho Wayahudi hawakuwa na taifa. Kipindi hicho Wayahudi hawakuwa na taifa, maanake baada ya kupigwa na wale wa Roma walikuwa wametawanyika katika maeneo tofauti tofauti katika nchi za watu ambazo walikuwa kwa makundi makundi, wengine wameenda huku, wengine huku, makundi makundi katika mataifa mbalimbali. Umeona? Sasa hayo mataifa yamepokea wokovu, wameamua kuwa Wakristo. Sasa kwa sababu hawa watu walikuwepo ni kama vile wakimbizi, ni watu ambao hawana kwao. Hawa Wakristo ambao walikuwa wanaamini wakaanza kuwachukia wale watu, wakiamini kwamba hawa ndio waliomsababisha Yesu. Kwa hiyo hii ni moja ya adhabu ya wao kumsulubisha Yesu. Kwa hiyo waliamini kwamba mateso ambao wanapitia Wayahudi ni moja ya adhabu ya wao kumsulubisha Yesu. Kwa maana hiyo sasa wakajenga chuki juu ya Wayahudi hawa wa kipindi hicho. Kwa jamii kubwa ya Wakristo ilikuwa inawachukia Wayahudi. Yaani unavyoona leo Wakristo wanavyowapenda Wayahudi na kuwaombea, zamani haikuwa hivyo. Zamani ilikuwa ni chuki kubwa sana ambayo imepandikizwa mioyoni mwa Wakristo kuwachukia Wayahudi kwa sababu walimsulubisha Yesu hawa watu. Walimsulubisha Yesu na Yesu hakuwa na dhambi. Alikuwa ni mnyenyekevu, alifanya maisha, alifanya mambo mazuri, alafu wanamsulubishaje? Sasa tukienda pale kwenye Middle Ages, tukija kwenye Middle Ages miaka ya 500 hadi miaka ya 1500, ni kuanzia pale mwaka wa 500 baada ya Kristo mpaka mwaka wa 1500 baada ya Kristo. Kulitokea na mambo yafuatayo: kutengwa na kunyimwa haki kwa Wayahudi. Yaani Wayahudi walitengwa na kuwa wananyimwa haki zao. Mambo ambayo walikuwa wanatendewa Wayahudi ni kwamba hawakuruhusiwa kumiliki ardhi katika sehemu nyingi ambazo walikuwa wanazunguka Wayahudi. Hawakuwa wanaruhusiwa kumiliki ardhi hata katika ile taifa lao lenyewe ambalo lilikuwa ni Palestina ya kipindi kile cha kale, hawakuruhusiwa kupamiliki pale katika maeneo mengi. Kwa sababu gani? Walichukiwa na sehemu zote hizo zilikuwa zinakaliwa na Wakristo. Kwa hiyo hawakuwa wanaruhusiwa kabisa, walitengwa katika maeneo maalum, yani kama mageto, walikuwa wanatengenezewa sehemu kama mageto. Yani tunaposema mageto sasa, sio mageto kama haya ambayo tunaishi sisi vijana. Mageto yenyewe ni kwamba walikuwa wanatengewa sehemu kama matenti, sijui unanielewa, maturubai, yani sehemu za kama ka jamii fulani hivi kakikimbizi ka chini sana. Kwa walikuwa wanarundikwa sehemu moja, ambapo hiyo sehemu mazingira yake hayakuwa mazuri kabisa. Kwa hiyo walikuwa nao wanajihifadhi hapo. Ni maisha magumu na mateso. Walionekana kama wageni, hata kama waliishi mazingira hayo kwa karne nyingi, lakini walikuwa wanaendelea kuishi kama wageni. Hata wakikaa pale kwa karne nyingi, bado wanaendelea kuwa kama wageni. Umeona leo Palestina wamekaa katika ile sehemu ya Palestina kwa karne kadhaa, lakini sasa hivi wanadai haki zao kwamba sisi tumekaa hapa sehemu muda miaka mingi, karne nyingi, inakuwaje watu waje kupachukua maeneo yetu? Hawa Wayahudi wamechukua ardhi yetu. Sasa hawa Wayahudi walikuwa wakikaa maeneo ya watu, hata wakae karne nyingi pale, watakuwa wanaonekana bado ni wageni tu, na watanyanyaswa. Mtu ananyanyaswa yeye na mwanaye anayezaliwa atanyanyaswa, na mjukuu wake atanyanyaswa, na kitukuu chake atanyanyaswa. Yaani huyu anakufa, huyu anayebakia naye mtoto wake atanyanyaswa, mjukuu wake. Yaani wameishi mazingira hayo kwa miaka mingi, umeona, pasipo kupatiwa ufumbuzi. Lakini walikuwa wanalaumiwa kwa matatizo ya jamii. Yaani walikuwa Wayahudi wanaonekana kama ni laana katika jamii nyingi za watu wa Kristo waliokuwepo zamani. Jamii nyingi za Kikristo zilikuwa zinawaona Wayahudi kama laana. Ninavyosema Wayahudi wamepitia kipindi cha mateso makubwa, unielewe. Nimekuwa nikisema katika videos nyingi za nyuma, kama umenifuatilia unielewe. Lakini tutaendelea kuyasema haya mambo taratibu taratibu mpaka tutakuja kuelewa tupo katika wakati gani.
Tupo katika nyakati gani. Kwa hiyo zilikuwa zimejengwa imani potofu katika jamii nyingi sana za mataifa mengi sana ya Kikristo, kuonyesha kwamba hawa Wayahudi ni watu fulani wabaya kupita maelezo. Na walikuwa maskini ya Mungu, hawana namna ya kujitetea wala kujieleza, hakuna hata angejieleza ambaye angewasikiliza. Umeona? Lakini kupo kuna kipindi kunatokea magonjwa ya mlipuko kama tauni hizi hapa katika jamii, na Wayahudi walilaumiwa kwamba wao ndio wamesababisha hizo tauni. Lakini pia kulikuwa na tatizo lingine katika hizi jamii za Kiyahudi ni kwamba Wayahudi wengi walikuwa wanalazimishwa kubadilisha dini. Umeona? Walikuwa wanalazimishwa kubadilisha dini, aidha watapitia mateso makali sana kama wasipokubali kuwa Wakristo, kama ambavyo jamii za Kikristo za kwanza zilivyokuwa zinalazimishwa kumkana Yesu mpaka watu wanakufa, ndivyo ambavyo Wayahudi baadaye walikuwa wanalazimishwa kukana Uyahudi wao, kukana dini yao ili kumkubali Yesu Kristo, la sivyo watapitia mateso makali sana. Kwa hiyo unaona kuna uchanga mwingi sana uliokuwa unaendelea katika imani ya Kikristo katika karne nyingi sana hapo. Kulikuwa kuna mapokeo mabaya sana, mapokeo machafu sana katika hizi jamii za watu wa Kristo ambao ziliwafanya Wayahudi wazidi kujenga chuki kubwa sana na Wakristo. Walijenga chuki kubwa sana na kitu kinaitwa Ukristo, yaani kilikuwa ni tatizo kubwa sana kwao, umeona. Lakini pia walilazimishwa kuacha imani, walilazimishwa kubadilisha dini. Lakini hata walipokuwa wanakubali baadhi ya Wayahudi sasa, ili kuepuka mateso, kuna baadhi ya Wayahudi walikuwa wanakubali kubadilisha dini, lakini hata baada ya kukubali kubadilisha dini waliendelea kutiliwa mashaka na kuendelea kuteswa. Yaani kuna baadhi walikubali tu kumpokea Yesu kwa sababu tu waepukane na ile adha ambayo walikuwa wanapitia, lakini bado ilikuwa ni shida, bado ilikuwa ni mateso, bado ilikuwa ni ziki, na walizidi kunyanyasika sana. Lakini baadaye kulitokea na mambo mengine tofauti tofauti kama kufukuzwa katika nchi tofauti tofauti. Tunakumbuka unaosoma history, Wayahudi walifukuzwa Uingereza katika mwaka wa 1290, waliondolewa kabisa, walitimuliwa kwa nguvu watoke Uingereza kwa sababu jamii kubwa ya Wayahudi ilikuwa inakaa kule. Lakini tunakumbuka Ufaransa wamefukuzwa mara kadhaa, umeona, zaidi ya mara moja wanafukuzwa, lakini baadaye tena hawana pa kwenda, wanajivuta, wanarudi tena, wanafukuzwa tena. Lakini Spain mwaka 1492 tunakumbuka hilo tukio lilikuwa ni tukio moja kubwa sana. Umeona, kwa hawa mabwana wanabebana wao na watoto wao, wanaenda sehemu wanaishi huko, sometimes wanakaa polini huko kwa sababu hawana sehemu ya kukaa, na wanafanyiwa vitu vingi sana, na walikuwa wanapoteza maisha, walikuwa wanapoteza mali, na hata wakichuma wanadhulumiwa, hawana sehemu pa kufanya nini, pa kusemea wala pa kupelekea mashtaka yao. Lakini pia kuna kile kinaita kipindi cha Crusades. Kipindi cha Crusades. Tunapozungumzia kipindi cha Crusades inaanzia mwaka wa 1096 pale mwaka kuanzia 1096 mpaka kwenda kwenye 1100 na ngapi kule. Kipindi hicho kulikuwaga na vita kubwa sana kati ya jamii za Kiislamu na jamii za Kikristo. Vita ilikuwa ni kubwa sana. Tunakumbuka kuanzia karne ya sita kuna movement kubwa sana ya Waarabu kutoka Mashariki ya Kati walikuwa wanaingia huku nchi za Ulaya. Miongoni mwa nchi zilizozichukua ni Uturuki na nchi nyingine nyingi sana. Uturuki tunayoongelea ilikuwa ni taifa la Kikristo kabisa, na historia kubwa sana ya Agano Jipya tunaipata kule Uturuki. Unapoenda kufuatilia historia ya Agano Jipya lazima uende Uturuki. Lakini leo Uturuki imekuwa ni taifa la Kiislamu na lina Waislamu kwa asilimia kubwa. Umeona, ni miongoni mwa movement zilizokuwa zinafanywa na jamii za Kiarabu hizi kueneza Uislamu. Sasa unaona jamii ya Kiarabu na jamii za Kikristo zilikuwa zinapishana katika kugombania mji wa Yerusalemu. Wakati wanagombania mji wa Yerusalemu, kumbuka Yerusalemu kipindi hicho sio ya Wayahudi tena. Ilikuwa inakaliwa tu na kingdom tofauti tofauti na watawala tofauti tofauti wenye nguvu. Kwa wakati sasa hawa watu wanatokea Ulaya wanaenda kupambana na watu wa kutokea Mashariki ya Kati katika kugombania mji wa Yerusalemu, wanaenda kupambana na makafiri wenyewe wanasema. Wakati wanaenda sasa kupambana, ni vita vya kimsalaba hivyo, na jamii ya Kikristo hiyo wanaenda kupambania imani na jamii ya Kiislamu. Sasa wanapokuwa wanakwenda kule njiani, wanakutana kuna jamii ya Kiyahudi labda imejihifadhi hapo au wanaishi katika mji fulani, kwa sababu kupo na watu wa kutengwa tengwa.
Kwa wale watu sasa wanaenda kupambana na ile jamii ya watu kutoka Mashariki ya Kati wa Waislamu, wanasema kwa nini twende tukapambane na wale watu wakati kuna watu wengine wako hapa makafiri, wengine wako hapa wa Kiyahudi? Basi wanaanza kuwachinja wale Wayahudi maskini, watachinjwa, watapigwa, watadhalilishwa. Hicho kitu kiliwafadhaisha sana na kiliwafanya wazidi kujenga chuki kubwa sana juu ya jamii ya Kikristo. Kwa hiyo inamaanisha watu waliowanyanyasa sana Wayahudi walikuwa ni Wakristo kuliko hata Waislamu. Tunapoongelea watu ambao wamewatesa sana Wayahudi walikuwa ni jamii za Kikristo kuliko hata jamii za Kiislamu. Wayahudi wamenyanyasika sana na jamii za Kikristo. Umeona? Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi ambavyo tunapoongelea Ukristo, kuna kipindi Ukristo ulikuwa ni dini moja kama ni sawa na upagani kabisa. Kuna kipindi Ukristo ulikuwa ni sawa tu na upagani, yani ulikuwa ni upagani kabisa yani. Umeona? Pamoja na kwamba Yesu mafundisho yake yote yalijaa upendo, yalijaa uvumilivu, yalijaa upole, yalijaa msamaha, lakini ona jinsi ambavyo jamii hizi zilikuwa zinafanya. Umeona? Lakini kulikuwa na mauaji ya moja kwa moja juu ya Wayahudi, yani hawa Wayahudi na jamii za Kikristo, mauaji ya moja kwa moja. Jamii za Wayahudi zilishambuliwa, watu waliuawa kwa wingi, wengine walichagua kujiua kuliko kulazimishwa kubadili dini. Yaani kuna baadhi ya Wayahudi wakaona sasa kuliko kunilazimisha nibadili dini, bora tu nifanye nini? Nijiue. Kuna kipindi yani wanaweza wakakamatwa, jamii ya Kiyahudi inaweza ikakamatwa alafu ikalazimishwa kubadilisha dini, wakaambiwa chagua kuuawa ama kubatizwa. Yaani aidha ubatizwe au uawe, aidha ubatizwe au uawe. Sasa jifikirie mtu mmoja anachagua, mimi bora tu kuliko kubadili dini yangu ya Uyahudi, bora mniue, alafu anauliwa. Alafu mwingine huyu ndugu anasema mimi naombeni mnibatize, kwa anabatizwa ili kujisalimisha asife. Sasa just imagine yule mtu atazidi atakuwa anaionaje hii jamii ya Kikristo? Yaani hicho kitu kilizidi kuchangia chuki kubwa ya Wayahudi juu ya jamii za Kikristo. Chuki ikawa ni kubwa mno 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 mno. Lakini pia kuna zile athari za karne nyingi, yani unakuta sasa, yani karne na karne, yani karne ile pale inaongelea Wakristo hivi, hao wanakuja hivi, yani kila karne inalia kuhusiana na Wakristo jinsi ambavyo wanaotenda Wayahudi karne zote. Kwa hiyo walijenga hofu kubwa dhidi ya Ukristo, yani Wayahudi wakawa wamejenga hofu, yani wakawa wanawaogopa Wakristo, lakini waliona Ukristo kama chanzo cha mateso yao, yani chanzo cha mateso yao. Wayahudi walikuwa hawaoni shida nyingine zaidi ya Ukristo, ni Ukristo ndo mateso yetu sisi, umeona. Lakini walijitenga zaidi ili kulinda utambulisho wao. Pamoja na yote walikuwa wanalinda ile asili yao. Kwa hiyo kupo wanaishi pamoja ili kubaki na ule utambulisho wao, ingawaje kadri ya miaka ilivyokuwa inazidi kwenda, wakawa utambulisho unazidi kupotea, asili zao zinapotea, identity yao inapotea. Ndio maana tuna Wayahudi hadi wazungu, tuna Wayahudi hadi weusi kama mimi, tuna Wayahudi hadi Waarabu, tuna Wayahudi hadi wa China, tuna Wayahudi hadi wa Japani, tuna Wayahudi hadi Wahindi. Yaani Wayahudi wako saizi asilimia nanilia katika rangi zote kutokana na mambo ambayo wamepitia hapo. Kwa hiyo sasa hilo hapo lilikuwa ni jambo moja ambalo lilichangia sana Wayahudi kuwa na chuki dhidi ya Wakristo. Lakini miongoni mwa jambo lingine lililozidi kuongeza chuki ni mauaji ambao waliuliwa katika vita ya pili ya dunia na Adolf Hitler. Adolf Hitler alikuwa ni Mjerumani na Ujerumani tunajua ilikuwa ni taifa la Kikristo ambalo watu wakienda ibadani wanamkiri Yesu, wanatubu kwa Yesu, wanafundishana habari za Yesu, lakini hawa watu wenye ambao wanapokea Yesu wanatutenda sisi namna hii. Kwa haya mambo yakawa yanazidi kuongeza chuki dhidi ya Ukristo. Sasa hizo ni sababu za kihistoria kwa nini Wayahudi wanauchukia Ukristo. Hizo ni sababu za kihistoria. Basi kufikia hapo hatuna la ziada kwa leo, lakini mafundisho haya yatakuwa yanaendelea kila siku. Tutakuwa tuna vitu vipya vya kujifunza mahali hapa. Yaani usitoke mahali hapo, tutakuwa tunajifunza mambo tofauti tofauti ambayo yatakuwa yanakuboresha sana. Yaani nakuhakikishia ukikaa hapa kwa muda mfupi tu unaanza kukuta umehisi mabadiliko tofauti kabisa katika hazina yako ya ndani. Ndio maana tunaita chaneli hii ni Hazina ya Kanisa. Ni hapa unapata hazina ambayo imefichwa, hazina ya gizani, lakini Mungu anaamua kutufunulia sisi watoto wake. Basi jina langu mimi ninaitwa Mwalimu Vincent Mwakisyala, na hiyo unayoiona hapo ndio namba yetu. Unaweza ukawasiliana nasi, unaweza ukajiungamanisha kuwa sehemu ya huduma hii kwa kutoa mchango wako, kutoa sadaka yako mahali hapo, ili kazi ya Mungu iendelee kufanyika kwa ubora, lakini iendelee kufanyika kwa wepesi. Mzigo huu ukawa mwepesi ili uzidi kuwafikia watu wengi wengi wengi, na Mungu hataacha kuikumbuka sadaka yako wala kuibariki sadaka yako kwa kadiri ambavyo watu wanazidi kumpokea Yesu na kubarikiwa na kujifunza, na Mungu naye hatakuacha wewe. Lakini kama hujasubscribe channel, ni kuombe usubscribe na kushare kwa watu wengine wengi, na Mungu atakubariki. Tukutane katika kipindi kijacho, yako masomo mengine mazuri ambayo yanakujia hapo. Usitoke mbali na channel hii. Mungu akubariki sana.